Kufuatiliwa. Labda nitaka kuzungumza kidogo kwamba shetani yupo na anatenda kazi kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu yupo na anayajua sana maisha yako. Kwa shetani ana uwezo wa kufuatilia maisha ya mtu hata kama ameokoka, ana uwezo wa kuyafuatilia na kuyafanya anavyotaka kama huyu mtu haelewi na hafahamu. Unaweza ukafuatiliwa na unaweza ukakutana na vitu vingi ukafikiri ni kwa nini, kumbe ni shetani tu. Kumbe shetani yuko kazini, anatenda kazi, kazi zake zinafanyika. Kwenye Zaburi 35 mstari wa kwanza, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, pigane nao wanaopigana nami, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe na mkuki, uwapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Haleluya!
Amina.
Huyu mwandishi wa Zaburi ameona kitu kwamba wako wanaofuatilia maisha yangu. Haleluya!
Amina.
Anasema utoe na mkuki uwapige hao wanaofuatilia maisha yangu. Haleluya!
Amen.
Kumbe kuna watu wanafuatilia maisha. Kumbe kuna utawala mwingine unafuatilia kazi yako, unafuatilia familia yako, unafuatilia huduma yangu, unafuatilia afya yangu, unafuatilia kazi ninazofanya kwa mikono yangu. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nafuatiliwa kwenye masomo unayoyasoma. Leo jumla ya maisha yetu, uko utawala wa giza unaofuatilia maisha yetu. Tunafanya nini leo? Hawa watu wanataka kufanya nini? Huyu mtu anataka kufanya nini leo? Leo ratiba yake ikoje? Si Biblia inasema, asema uwapige hao wanaonifuatilia. Na watu wa Mungu wengi wao sio makini. Wakati mwingine tunakuwa sio makini katika Mungu, tunaona ni kawaida tu. Utoe na mkuki uwapinge, uwapinge wanaonifuatia. Sawa, uiambie nafsi yangu, uiambie nafsi yangu, yaani Mungu aiambie nafsi yake kwamba mimi ni wokovu wako. Hivi huwa unaiambia huko kwamba wewe nafsi, elewa wewe nafsi ya kwamba Mungu ni mwokozi, atakusaidia. Hao maadui, hao wanaofuatia hawatakuwepo. Wewe unasema Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa huoni kama unafuatiliwa na una nyamaza tu kimya. Sasa dalili za kuona kwamba mtu anafuatiliwa utaona tu katika Mungu anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani ili ujue kwamba maisha yako wewe yanafuatiliwa, utaona vitu anavyovifanya hata kama ni vidogo vidogo sana vya kawaida. Nafikiri shetani atashusha moto ili ujue kwamba hapa ni shetani. Sasa utaelewa hapa tayari, lakini atafanya vitu vidogo vidogo. Nasoma ratiba zako. Haleluya.
Amina.
Maisha yetu shetani ana nafasi ya kufuatilia sana. Ni sisi tunachotakiwa tujue, tufahamu, tuelewe ya kwamba tunafuatiliwa. Hata kazi ulionayo shetani anafuatilia. Chote tunachokifanya shetani yupo, hajafa. Shetani yupo na watumishi wake na mawakala wake, yupo anatenda kazi. Kizubaa anakunasa. Biblia inasema shetani ni kama simba anayeunguruma. Ni kama simba lakini sio simba. Ni kama simba anayeunguruma apate watu kuwanasa. Mwana kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu afanye nini? Ameze. Anafuatilia fuatilia, lugha nyingine imetumia kufuatilia fuatilia. Anafuatilia fuatilia maisha yako, kazi yako, huduma yako, utendaji wako, ratiba zako, mme wako, ndoa yako, uzazi wako, anafuatilia ili apate kumeza. Basi shetani anameza watu. Haleluya.
Amen.
Kumbe wa shetani anameza watu. Wewe hujui kama unaweza kumezwa. Sasa unapokuwa unafuatiliwa, halafu Mungu anakupa maelekezo kwamba ili huyu mfuatiliaji asikufuatilie tena, unataka kufanya 1, 2, 3. Halafu hivyo lazima uwe na msimamo kwamba mimi nimeokoka, mimi nampenda Yesu, mimi nina ratiba zangu, mimi msimamo wangu ni huu, uwe kwenye square. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uelewe na ufahamu, uwe na maarifa. Tuwe na maarifa. Tunafuatiliwa, unafuatiliwa Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Haleluya. Tunapojua kwamba tunafuatiliwa, anasema nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Uwe na imani ya kumpinga Ibilisi kwenye kazi zako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye huduma yako, kwenye kila jambo na kila tendo unalolifanya, uwe thabiti katika nini? Katika imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie kwa kusema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Haleluya.
Amen.
Tumpinge hata kama anafuatilia maisha yetu, anafuatilia huduma zetu, anafuatilia huduma yetu PATMO Mpanda, anafuatilia kazi zetu, tunampinga kwa